Kutoka katika maeneo yale ya Uhuru Gardens. Hata hivyo, tukiendelea na taarifa zaidi, huku mafuriko yakiendelea kusababisha dhiki maeneo mengi ya nchi, imekuwa hali ya mahangaiko kwa wenye magari ambao wanaotumia barabara kuu mbalimbali kuingia na hata kutoka jiji kuu la Nairobi. Isitoshe, maafa pia yameendelea kuongezeka huku maelfu ya wakazi katika mitaa mbalimbali wakiachwa bila makazi. Mwanahabari Vera Moraa anaarifu zaidi.
Madereva wanaotumia barabara kuu zikiwemo barabara kuu ya Thika Superhighway na ile ya Thika Garissa walilazimika kusubiri kwa saa kadhaa baada ya mafuriko kuziba sehemu za barabara hizi baada ya mvua kuu kunyesha Jumanne usiku na kuwafungia wanaotaka kuingia na kutoka Nairobi.
Sisi hatuwezi tukatengeneza maji, tunatoa maji huko inakuja inakwama hapa. Kama iko channel mlikuwa mnaweka ipite ng'ambo ile ingine, ni kazi yenu, mkuje muangalie muitoboe.
Maji ilikuwa imefunika kila mahali. Hiyo gari ukitoa hapo ni hivyo, hiyo story yake imeisha, kwa sababu ikifuta maji ni hivyo. Hiyo engine unaweka chini, pesa kidogo hapo ni 120,000.
Wasafiri waliotaka kutoka na kuingia Nairobi kutumia barabara ya Namanga pia waliishia mahangaiko baada ya mto wa Msimu katika eneo hilo kuvunja kingo zake na kufurika kwenye barabara hiyo. Siku chache zilizopita, mto Athi vilevile ulivunja kingo zake na kuzuia wakazi wa eneo hilo kusafiri. Kwa siku tatu sasa, madereva wanaotumia barabara kuu ya Nairobi Narok wamelazimika kutumia njia mbadala. Haya yanajiri baada ya barabara ya Mai Mahiu kuathirika kufuatia mkasa wa bwawa la Msimu eneo la Kijabe. Tukirejelea jiji kuu la Nairobi, biashara zimeathirika baada ya barabara kadhaa kufurika na kusababisha shughuli zote kusimama, huku wakazi wa Nairobi wakilazimika kutafuta mbinu mbadala kuvuka mito ya misimu katika barabara za Nairobi walipokuwa wakielekea kazini. Rais William Ruto alipokuwa akiongoza taifa maadhimisho ya siku ya wafanyikazi, alifafanua mikakati ya serikali kuwasaidia waathiriwa wa mafuriko. Kulingana na idara ya utabiri wa hali ya anga nchini, utabiri wa mwezi wa Mei unaashiria kusitishwa kwa msimu wa mvua ya muda mrefu katika maeneo kadhaa ya nchi isipokuwa maeneo ya pwani na magharibi mwa nchi ambapo mvua itaendelea hadi mwezi Juni. Utabiri wa mwezi Mei mwaka 2024 unaonyesha kuwa maeneo kadhaa ya nchi yanaweza kukumbwa na mvua inayokaribia wastani na juu ya wastani. Vera Moraa, KTN News, Nairobi.
Tunaendelea kutazama taarifa za KTN leo, mtazamaji, kukuarifu pia katika sehemu ya